Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuna ujumbe ambao ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho kama Wakristo. Naam, kuna kitu ambacho tunaenda kujifunza kwamba kuna watu ambao wanajiita kwamba mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa Branham, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa nani. Basi kuna kitu ambacho Mungu atatufundisha kulingana na vile ambavyo yeye anapenda, kwa sababu neno la Mungu waga halitakiwi kupindishwa hata kidogo, na mahali popote ambapo linaenda kinyume ni lazima lirekebishwe. Basi kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana, ingawa kwa neema Mungu ataenda kutufundisha. Basi acha tuombe. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, wewe peke yako ndio mwalimu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kufundisha, e Mungu, hilo ni wazi, isipokuwa wewe tu Roho Mtakatifu ndiyo ambaye unaitwa mwalimu, ambaye Yesu Kristo Mungu ulisema kwamba utamtuma msaidizi, naye atatufundisha katika yote na kutuongoza katika yote. Basi Roho Mtakatifu, chukua nafasi ukatufundishe sasa na mapenzi yako, jina lako litukuzwe na kuinuliwa katika jina la Yesu, amen. Jamani, tukisoma kitabu cha au tukijaribu kuangalia kwenye maisha yetu ya leo, kuna watu ambao wengine wanajiita mimi ni wa Branham, au mwingine atajiita atasema mimi ni wa mchungaji Mbarikiwa, au mwingine atasema mimi ni wa mchungaji Gwajima, mwingine atasema mimi ni wa mchungaji Obedi Katunzi. Kila mtu atasema kivyake vyake, lakini neno la Mungu linasemaje? Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3, neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia za mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia za mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Na wahudumu ambao kwao mliamini, kwa kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nalipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye, yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba Mtume Paulo alikuwa ni mtume ambaye alikuwa na nguvu nyingi sana. Alitembea na nguvu za Mungu kiasi ambacho kilikuwa ni kikubwa sana ukijaribu kufananisha na zama hizi zetu. Ni mtume ambaye Mungu alimtumia kwa viwango vya juu sana. Lakini katika kutumika kwake ilifika hatua mpaka watu wakawa wanajiita sasa kwamba mimi ni wa Paulo. Wakawa wanajimilikisha kwamba mimi ni wa Paulo. Maana yake walikuwa wanampenda sana Paulo kiasi ambacho wakampa thamani, wakajimilikisha kwake kwamba mimi ni wa Paulo. Wengine wakati huo walikuwa wanajiita mimi ni wa Apolo. Sasa hichi kitu ni kitu ambacho Mungu alikuwa hakipendi, na ndio maana akamtumia Paulo mwenyewe akasema kwamba Paulo akasema hivi, akasema mimi nalipanda, Apolo akatia maji. Hapa juu anasemaje? Anasema basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Kwa hiyo kwa kusema hivi, maana yake hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema kwamba mimi ni wa Paulo. Na ndio maana pamoja na kwamba Mtume Paulo alitembea kwa viwango vikubwa sana, miongoni mwa watumishi ambao Mungu amewatumia sana katika zama zao, Paulo alitumika katika namna isivyo kawaida. Na ndio maana hata leo hii tunatumia vitabu vya Wakorinto, tunatumia vitabu vya Warumi, ni vitabu ambavyo Mungu amevitumia sana kuwavusha watu wa vizazi mbalimbali. Lakini bado hatujiiti kwamba mimi ni wa Paulo. Wote tunaitwa kwamba mimi ni wa Kristo. Kila mtu ambaye ameiamini Injili ambayo Paulo alikuwa anaihudumu, alikuwa anajiita ni Mkristo. Kwa hiyo inakuwaje sasa mtu ujiite wewe ni wa Paulo au wewe ni wa Paulo au wa Apolo? Maana yake aligundua kwamba unaposema hivyo unaposema kwamba mimi ni wa Paulo, maana yake unamtukuza Paulo. Unaposema mimi ni wa Apolo, maana yake unamtukuza Apolo. Ndio maana akasema, je, Paulo ni nani nao?
Na Apolo ni nani? Ni wahudumu tu wa Kristo. Kwa hiyo sisi wote ni wa Kristo. Ile injili aliyokuwa anahubiri Paulo ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa ni ya Kristo. Lakini pia injili aliyokuwa anaihubiri Apolo haikuwa ni Apolo, ilikuwa ni ya Kristo. Kwa hiyo tangu hapo Paulo akasema magawanyiko yasiwepo, kusema mimi ni wa Apolo au mimi ni wa nani, wala utukufu msiwape hawa watu. Akasema utukufu msitupe sisi. Umeona? Ukisoma 23 mwisho kabisa anasema nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Akasema kwamba ukisoma 20 anasema tena na tena Bwana anafahamu mawazo ya wenye hekima kwamba ni ya ubatili. 21 anasema basi mtu yeyote na ajisifie na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu. Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa hiyo asitokee mtu yote wa kujisifu kwamba mimi ni wa Paulo. Asiwepo mtu yote wa kujisifu kwamba mimi ni wa Apolo. Asiwepo mtu yote wa kujisifu kwamba mimi ni wa Branham. Asiwepo mtu yote wa kujisifu kwamba mimi ni wa Aston Adam Bae. Asiwepo mtu yote wa kujisifu kwamba mimi ni wa Mbarikiwa Mwakipesile. Asiwepo mtu yoyote wa kujisifu kwamba mimi ni wa mtumishi gani, au mimi ni wa Bill Graham, au mimi ni wa Kulola, au mimi ni wa nani. Hapana, hao wote ni wakina nani? Ni wahudumu wa Kristo ambao Kristo amewatumia. Kwa hiyo mtu yoyote asijisifie wanadamu akasema mimi ni wa Obed Katunzi. Mtu yoyote asijisifie akasema mimi ni wa Branham. Mtu yoyote asijisifie akasema mimi ni wa Paulo au mimi ni wa Petro au mimi ni wa nani. Ni kwamba unapoweka hicho kitu maana yake unaweka matabaka. Wale watu wote ni wamoja, wote ni mwili huu mmoja, ni mwili wa Kristo, na hawakutumika kwa uwezo wao, aliyekuwa anawatumia ni Kristo. Kwa hiyo sisi wote ni wa Kristo, haina haja ya kusema kwamba mimi ni wa nani au ni wa nani. Hicho sio kitu ambacho Mungu anakitaka. Kwa hiyo jamani, katika kizazi hichi sio sahihi kabisa kujiita mimi ni wa fulani, na unapofanya hivyo maana yake ni makosa mbele za Mungu. Paulo mwenyewe aliepuka hii dhambi, maana yake aliona ni kama vile anapewa utukufu yeye badala ya Mungu kupewa utukufu. Kwa hiyo unaposema mimi ni wa fulani, maana yake unakuwa unampa yule mtu utukufu. Paulo alikikwepa hicho kitu, na kwa kuwa alikataa, ukijiita wewe leo, maana yake dhambi unaichukua wewe mwenyewe. Sisi wote ni wa Kristo, sisi wote ni wa Mungu. Sisi wote ni wa Kristo, sisi wote ni wa Mungu. Kwa hiyo inapotokea swala la mtu anaposema mimi ni wa Branham au anaposema mimi ni wa mtumishi gani, neno la Mungu nasema kwamba lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia za mwilini. Jamani, ni wakati wa kubadilika. Yesu karibu arudi. Kwa hiyo ni wakati wa kuonyana kwa upendo. Kwa kuwa tunapendana, basi ni vema tukaonyana kwamba si vema mtu akajiita kwamba mimi ni wa nani au mimi ni wa nani. Acha wote tuitwe wa Kristo, na acha wote tuhubiri injili ya kweli ya Mungu ambayo imehubiriwa na Yesu Kristo kupitia mitume wake kama Paulo na mitume wengine wengi, na hata sasa inahubiriwa, lakini madam tu iwe ni ya ukweli. Lakini masuala ya kusema mimi ni wa nani na mimi ni wa nani, Biblia imekataza. Sasa utakaposema mimi ni wa Branham, tunaomba utuonyeshe neno ambalo linakupa uhalali wa kujiita hivyo, na ni kifungu gani? Kwa sababu hatutakiwi kujitetea kwa midomo yetu au kwa maneno yetu au kwa jinsi yoyote. Kila kitu chochote ambacho tutakifanya kiwe kinatoka kwenye neno. Na tunaposema hivi sio kwamba tunakosoa vibaya, hapana, hatukosoani. Biblia inasema hivi kwamba mkionyana kwa upendo. Kwa hiyo, na kwa nini tunasema hadharani? Kwa sababu ni watu wengi ambao wamepotea katika namna hiyo. Tukisema tuseme kwa uficho, maanake mtu anaweza akaambiwa akakataa, lakini wale wengine ambao hawajaambiwa wasijue. Kwa hiyo tunasema hadharani ili kwamba watu wote wajue, wakishaujua ule ukweli, baada ya kufa wasiende kuzimu, tusiwe na hatia ya damu ya mtu. Kwa hiyo ni lazima ukweli ujulikane na watu wote, alafu anayechagua kufuata afuate, anayekataa akatae. Lakini pia hata Petro mwenyewe alikemewa hadharani. Kwa hiyo neno la Mungu ndio hili. Mimi kitu ambacho Mungu amekusudia nikiseme sasa, nimekisema: mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye kutenda haki azidi kutenda haki, mwenye kukaidi azidi kukaidi.
Na mwenye kupinga na atumie neno la Mungu tu. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo awezaye kumsaidia mwanadamu aelewe kweli ni wewe tu. Asante kwa ajili ya neno lako na kusi Mungu katilitumie katika kuleta utukufu wa jina lako Jehova. Katika jina la Yesu, kila nguvu za shetani, roho za udini, roho za madhehebu katikati ya watu ambao Bwana tumesikia neno hili ikashindwe, nawe ukalitumia neno hili kuleta matunda na kuzaa matunda katika mioyo yetu, ili Bwana likapate kutuponya. Nasi Mungu tukajisifu wewe, wala tusijisifu wanadamu kamwe, kwa kuwa ni wanadamu ni wewe uliowatuma. Hawakuhubiri kwa uwezo wao, kwa kuwa kabla hawajawa watumishi walikuwa wadhaifu kwanza, na ndipo wewe ukawainua. Kwa hiyo unapowainua, e Bwana, sisi hatutawainua wewe wao, tutakuinua wewe. Hivyo tunachagua kuwa wako na si wa mtu yoyote, wala hatutasema mimi ni wa mchungaji nani au wa mtume gani, kwa maana hata wale mitume uliowateua bado hakuna mtu yoyote ambaye anajiita kwamba yeye ni wa Petro au ni wa Paulo, na imani yetu inasimama katika misingi ile ile ya mitume na manabii. Kwa hiyo awaye yote atakayeenda kinyume na neno lako atakuwa amekukiuka wewe. Jina lako litukuzwe kwa kuwa umetupa kuelewa hayo, katika jina la Yesu, amen.